Bwana mwenyekiti, nisikilize vizuri. Unajua tusitake kupitisha pitisha tu ili mradi vitu viende. Tusizungukane zungukane, hebu tunyooke. Unajua mwenyekiti, hapa kijijini kuna watu wananitafuta tafuta. Sawa, kuna watu wanajaribu kunichokonoa chokonoa ili wanijue vizuri Kimwaga ni nani. Sasa watanipata vizuri.
Tafadhali ongea dhamira iliyotufuata hapa.
Ndio ninakuja huko. Usinichambishe, sijamaliza haja. Tulia. Mimi ng'ombe wangu wakila kwenye shamba lingine nalipishwa. Kwa nini mimi leo nisilipishe watu? Nataka hela mama. Nataka hela, nataka hela. Majirani! Majirani! Majirani wezi hao! Wezi! Wezi! Wezi we! Wezi! Wezi!
Hodi hodi. Hodi hapa wenyewe.
Karibu. Ah, baba. Karibu baba.
Asante. Habari za hapa?
Ah, habari za hapa nzuri, sijui za kwenu.
Huko sio kwema.
Nini tena?
Mguu huu kwako mama. Nimeletewa taarifa ya kwamba mwanao Medi na Msindo wamekamatwa na Kimwaga, wamemwibia ng'ombe. Hivyo tunaitwa haraka sana kwa mwenyekiti.
Ah, jamani mwenzenu huyu mtoto nizungumze kitu gani mpaka anielewe jamani? Maisha yenyewe anajua ya hapa nyumbani na manga manga tu mtoto wa watu mimi. Nazungumza na mtoto lakini hataki kunielewa. Niongeeje sasa mpaka anielewe? Lakini ukiachana na yote mwanangu mimi hakuwa na tabia hii, tabia hii kaitoa kwa mwanao. Yaani mwanao ndo aliyemfundisha mwanangu wizi. Mwanangu hakuwa kabisa na tabia ya wizi. Yaani ukiangalia na hakuna hapa kijijini asiyejua kama mwanao mwizi. Na hakuna mtu asiyejua kama mwanao ana tabia ya kufundisha watoto wenzie kuwa wezi. Kwa nini mwanao anataka kuniharibia mwanangu? Kwa nini? Nishindwe kupumua kwa sababu ya mtoto wako? Unashindwaje kumfundisha maadili yaliyo mazuri? Kwa sababu gani wewe mzee? Hebu ona sasa mnavyonipa matatizo. Nafanyaje mimi?
Mama Medi, huu sio wakati wa kulaumiana. Na kama taarifa hizo hata mimi naletewa nyumbani kuwa mwanao ni mwalimu wa wizi, inawezekana ndiye aliyemfundisha mwanangu. Lakini haya tuyaache, inabidi mimi na wewe tutoke sasa, twende kwa mwenyekiti haraka sana, maana huyu Kimwaga Anataka aende mbele kufika kijijini kule, na wao wakifika kijijini tu wameteketea. Twende haraka sana tukawaokoe watoto wale.
Watoto hao bwana, kwa kweli hapana. Yaani watoto wengine wenzetu sisi ndo wanazaa watoto, sisi tunazaa maembe. Mtu unakuwa mtu haelewi kabisa.
Huu sio wakati wa kulalamika bwana. Kuzaa sio kupata. Kuna watu wanazaa na wengine tunapunguza malazi. Tumepunguza malazi, twende mama.
Watoto hawasikii hata kidogo jamani.
Sasa utafanyaje?
Kwa nini sasa?
Ndio kizazi chetu.
Tunafungua kikao chetu. Nadhani wote mnajua, hakuna asiyejua nini ambacho kimetuleta hapa. Ni kuhusu vijana wetu hawa kwa ajili ya uhalifu waliofanya kwa bwana nani? Kimwaga. Kwa hiyo mengi atazungumza nani? Kimwaga sasa. Haya, tunakupa ruksa.
Bwana mwenyekiti, nisikilize vizuri. Unajua tusitake kupitisha pitisha tu ili mradi vitu viende. Tusizungukane zungukane, hebu tunyooke. Unajua mwenyekiti, hapa kijijini kuna watu wananitafuta tafuta. Sawa, kuna watu wanajaribu kunichokonoa chokonoa ili wanijue vizuri Kimwaga ni nani. Sasa watanipata vizuri.
Tafadhali ongea dhamira iliyotufuata hapa.
Ndio ninakuja huko. Usinichambishe, sijamaliza haja. Tulia. Mimi ng'ombe wangu wakila kwenye shamba lingine nalipishwa. Kwa nini mimi leo nisilipishe watu? Nataka hela mama. Nataka hela, nataka hela.
Nadhani mmemsikia Kimwaga alichokizungumza. Sasa tunamrudishia yeye, tumuulize anataka kulipwa kiasi gani.
Hapo ndipo napataka mimi. Nataka shilingi 700,000 za Kitanzania taslimu hapa.
700,000 mwene Chimwaga au mlimo Yakobo. Mwenyekiti, mimi sina uwezo wa kulipa 700,000. Maisha yangu mwenyewe nadhani unayajua. Sina mume, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Huyu mtoto nishazungumza sana. Kwa hiyo kwa vile anajifanya kidume, anajifanya ubishi, acheni aende huko jela. Akirudi hapa atakuwa kashajifunza. Lakini uwezo wa 700,000 mimi naitoa wapi? Maisha yenyewe nilionayo ya hivyo hivyo tuna unga unga. Sina.
Mwenyekiti, kama hiyo hela hakuna, mimi nipeni barua niende ngazi za juu.
Mwenyekiti, hawa ni watoto wetu.
Watoto wako wewe hao.
Angalau mzazi mwenzangu kajitoa. Basi mimi itabidi nikubali tu hilo deni, kwa maana hawa bado wadogo.
Mzee nisikilize. Unajua tusitake kupelekana mbali hapa.
Haya vipi
We kelele mbwa we, kelele. We si ndio mwizi wewe? Mbwa mkubwa wewe. Allah, kelele. Mimi naongea na baba yenu, mimi siongei na nyinyi mbwa. Mimi nataka hela. Mwenyekiti, mimi nataka hela leo hapa. Hakuna jambo lingine la kuniambia mwenyekiti. Mimi nataka pesa yangu hapa. Hey!
Kimwaga, tulia hapa, ushaleta jambo lako kwenye serikali na ndo maana tuko hapa tunalifanyia kazi.
Nalipwaje? Hawa watoto hawa. Hawa wezi hawa. Unaona kabisa macho yao kabisa hawa wezi mbwa hawa. Nyinyi mkienda jela mnafanywa hivi. Oh, mnalelewa nyinyi.
Pesa yako tutaandikishana na utalipwa. Kwa hiyo naingia ndani, nachukua karatasi, tunaandikishana makubaliano baina yetu na hawa wazazi.
Hapo ndipo napataka mimi hapo kwenye karatasi hapo. Mimi nataka kujua hela yangu inalipwaje lipwaje hapa. Sitaki mambo ya pumbavu bwana. Kwa nini lakini?
Msindo mwanangu,
Eh, Faza.
nadhani unaelewa ni kwa nini nimekuambia ukae hapa, na kama uelewi, kutokana na matendo yako, una matukio ya matendo machafu mengi sana, lakini hili la leo limefikia pagumu sana.
Umefanya uonzolomo wako huko, sasa umefikia hatua ya mwisho. Hebu angalia kwanza mama yake yule rafiki yako alichokisema pale, ina maana mzigo ule umekuwa wangu. Hivyo basi jaribu kubadilika mwanangu, maisha yetu magumu, baba kaputula, mtoto kaputula, 700,000 tafanyaje mimi mwanangu?
Unajua faza, kuhusu ile pale deni wewe mwenyewe umetaka tu. Yaani ile pale deni mimi pale pale nilikuwa namalizana na hata usingekubali mimi ningemaliza pale pale. Ila wewe mazali umekubali haina noma, sisi tutalipa tu, haina shida nini mzee wangu.
Ndio hivyo, lakini nakwambia kwa hili mimi ni la mwisho, angalau unaondoka. Kwa hili ni la mwisho, sitakubali tena deni lolote. Mtoto gani usiomsikia mzazi? Ama kweli kuzaa sio kupata. Alhamdulillah.
Usifanye masiala. Dunia sasa hivi imebadilika. Lakini wewe ukiambiwa unajifanya kama akili zako zina mafuta ya taa vile. Rudi hapa babu, sijamalizana na wewe. Namalizana na wewe vipi? Nishasema hivi, mimi nimeongea, unaona kila siku naongea utani utani tu. Sasa nadhani wewe mwenyewe picha umeliona. Kijitu kifupi hichi, lakini umekionaje? Kinaongea kina nusu kifike juu ya paa.
Sasa bi mkubwa anampa nani faida?
Nimpe nani faida? Najipa mimi mwenyewe pamoja na wewe mwenyewe. Naomba unisikize kwa makini. Mwanangu, usiposikia nakwambia dunia itakufundisha. Yaani usiposikia wewe. Kwa sababu kila siku naongea lakini mimi unisikii mwanangu. Niongeeje? Unataka mpaka nivue nguo ndio unielewe? Au unataka niongee na pua? Ndio ujue kama nimeongea? Mtoto kwani usikii? Kwani hunielewi? Mtoto aina gani wewe? Kabila gani wewe? Au nilichanganya changanya? Kwa sababu gani hutaki kunielewa? Sasa ninachokwambia leo nilikuwa nakuacha. Shukuru yule baba. Bila hivyo ungeenda kuona wanaume wenzio kule. Wewe unajifanya kidume wewe. Wewe mwanangu huyu.
Brother ni aje? Fresh kama kaa.
Ah, wow, jamani shangazi. Shikamoo.
Ndio hai marahaba mwanangu.
Wow, jamani binamu. Umekuwa.
Huyu lazima nikuoe.
Umuoe nani? Kwa huo ucholicholi wako?
Bi mkubwa na nini?
Kwani nani asijua kwamba wewe jizi? Wewe jizi. Kila mtu anajua kwamba wewe sasa hivi jizi. Karibu mwanangu. Karibu sana.
Asante, asante.
Wakumwa mwanangu wewe. Mwenyewe amcheta hata kusearch mabegi ya watu.
Kuna mizawadi humo bi mkubwa.
Ili begi nimepokea mwenyewe na kisha nyumbani alifika mwenyewe. Twende mwanangu.
Nataka uchukue peke yako.
Ndio, angalia chombo hiki.
Sasa mwanangu unafanya nini wa mshikaji wangu? Wewe unajua kabisa jana ilikuwa manchegeka, mazingira yalikuwa jao. Hadi saa hizi rafiki yangu wewe umelala tu mshikaji wangu, sasa ndo nini?
Sasa sema nini mwanangu? Bi mkubwa kachonga sana, ni usiku mwanangu hatujalala yani. Bi mkubwa anaongea neno hii neno moja tu mwanangu.
Sawa amechonga, lakini sasa mazingira kwamba hutaki kulala, au unataka sisi tuforce tuendelee kuforce.
Letu nini? Tufanye kama siku tatu hivi kwanza. Tutulie.
Sasa mwanangu tusikilize siku tatu wakati mwenyewe unajua mazingira tunaoishi sema bovu. Sasa tunaishije sasa tukisikiliza siku tatu? Mimi nataka nikupe mchongo afu mwenyewe unaongea vitu kama hivyo, mimi nakuwa sikuelewi sasa.
Sema tuachane na hayo kwanza. Sema mwanangu hapo nyumbani kaja mtoto mweupe, mtoto kidoti yani mwanangu.
Ah, unataka kuntunuku nini chafu yangu?
Mwenyewe mtoto wa mjomba binamu huyo mwanangu, mwenyewe nataka nikae vile vile.
Angalia sasa anza kuleta tamaa, si binamu yako ya.
Sema nini? Yaani nikimchukua yule pale nikimuoa bi mkubwa yeyote anasahau.
Au sio unataka kuua so?
Mwanangu. Sasa ila sema nini mwanangu?
Mdomo mzito kidogo, nataka unisetie kila kitu kiwe poa.
Oa hapo mwenyewe poa tu. Mimi mwenyewe si unajua mimi mwenyewe show mzee wa show, si wenyewe hatupindi pindi yani, si unajua zile. Oa jioni mimi nakuletea mijibu, si unajua.
Mtoto mpo kisimani bondeni huko.
Oa nikoja hapo hapo mwanangu, mimi naenda kufosia.
Sema nini mwanangu? Sintaje, si unajua tena mambo yenyewe hayo.